Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka tujifunze, unapoona ishara hii kwenye mwili wako ina maana gani? Je, huwa unaona kila wakati labda kwenye paja lako au kwenye kalio lako la mkono wa kushoto unahisi linacheza cheza kama mtu anakupiga viboko au kama panacheza, au mkono wa kulia? Hayo mambo huwa yanatokea kwenye maisha yako. Kama yanatokea, kama ni upande wa kushoto, inamaanisha utapata mabaya, yatatuma mabaya, au kuna mabaya yanatengenezwa ya kukuumiza au ya kukupiga. Ina maana kutoka upande wa mke au upande wa mama yako. Na maana mkono wa kushoto huwa ni upande wa mama, mkono wa kulia ni upande wa baba. Mkono wa kushoto ni upande wa shetani, mkono wa kulia pia unaweza kuwa ni upande wa Mungu. Inategemea ni nini kinachozungumzwa na ni ishara gani Mungu anakuonesha. Kwa kama wewe unaona kila siku mkono wako wa kushoto, kwenye kalio la mkono wa kushoto linacheza kama vile mtu anataka kuchapa viboko, jua moja kwa moja kuna viboko kweli vinakuja. Huenda kuna mashambulizi, huenda kuna maneno yananenwa, kuna ishara zinafanywa, kuna matamko yanatamkwa na watu wa giza. Nao watu wa giza huenda ni ndugu zako upande wa mama yako, au huenda ni ndugu zako lakini upande wa mke wako kama we ni mwanaume. Lakini kama ni mkono wa kushoto, huenda ni ndugu zako upande wa baba yako na ni ndugu zako upande wa mme. Kama ukiona hicho kitu kinatokea kiunoni panacheza mkono wa kulia. Sasa ukiona jicho la mkono wa kushoto linacheza kwa chini, jua upande wa mama yako, upande wa mke, ina maana kuna machozi yatatoka, ina maana kuna vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kama ni upande wa juu, huenda kuna furaha itatokea upande huo. Lakini kama ni mkono wa kulia, jicho la chini, ina maana upande wa baba yako kuna mabaya yatatokea. Lakini kama ni upande wa juu, ni mazuri yatatokea, taarifa njema utapata. Lakini pia kwa lugha nyingine inategemea ni nini ulichokuwa unaomba. Kama ukiona mkono wa kushoto, huenda muda mwingine ni mabaya yatatokea. Lakini kama ni mkono wa kulia, huenda mema yatatokea, kama ni kwenye level ya masuala ya baraka za Mungu. Lakini kwenye level ya mashambulizi ya kiroho, kwa sababu unaweza kupima ishara gani inaendelea na inasema nini unapoona ni vita gani unapambana nao kwa muda huo, kwa sababu asilimia kubwa ndoto huwa zinakuja kulingana na yale yanayoendelea kwenye maisha yetu ya kila siku. Mungu anayozungumza na sisi, anayotuonya, anayotuelekeza, anayotuambia muda mwingine tuepuke. Kwa hiyo tukiwa tunaacha ndoto zinakuja shagara bagara, asilimia kubwa hatutoelewa. Lazima uende una tune mazingira, unaomba Mungu anakufunulia, lakini pia una tune kulingana na kile ambacho unakiona kinaendelea, ili kila ndoto ikitokea ujue, hapa Mungu alikuwa ananionya hapa, hapa Mungu ananifunulia hili, Mungu ananielekeza hili, Mungu ananiambia nifanye hivi. Asilimia kubwa ndoto Mungu anapotuma analenga aidha kutuonya, analenga aidha kutufundisha, analenga aidha kutubariki, analenga aidha kutuonesha kusudi letu. Muda mwingine pia analenga aidha kutufunulia juu ya watu fulani ambao huenda si watu sahihi au watu sahihi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ndoto si ya kupuuza au maono si ya kupuuza, kwa sababu kuna ndoto na maono. Ndoto ni ile ambayo umelala usingizi mzito, unaamka, unakuja kuona ni ndoto, labda ilikuwa ni story fulani. Lakini maono ni pale unaweza kuwa unasoma Biblia au umekaa tu mara ghafla hata hujui ka usingizi kamekuchukua vipi. Unaona kama ka usingizi fulani, alafu unashangaa unaona picha au mkanda fulani au kitu fulani, alafu unatoka usingizini. Na kutoka usingizini, yani ukifumbua macho, hauoni kama ulikuwa umelala, lakini pia unaona, mbona nilikuwa nasoma kitabu au nilikuwa nasoma Biblia, mbona nilikuwa nimekaa tu, hii imetokea tokeaje, haka ka usingizi kametoka wapi? Muda mwingine Roho Mtakatifu huwa anakapitisha hako ili akuoneshe jambo, ili uweze kujua namna ya kuomba, ili aweze kukuokoa. Kumbuka Roho Mtakatifu yeye ni rafiki, ni mwalimu wa kweli, ni ufunuo wa kweli kwenye maisha yetu, ambaye anatuonesha kila kinachoendelea, hata kila ambacho adui anafanya kwa siri, au kila ambacho atakifanya so muda mrefu, au kingine kabisa ni cha miaka kadha.
Mungu anaweza kutufunulia kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukianza kuishi naye vizuri Roho Mtakatifu, tunaweza tusitembee gizani, tunaweza kujua ajenda za adui, tunaweza kujua tuna vita gani inatushambulia, tunaweza kujua ni watu wangapi au ni aina gani ya watu ambao ni maadui zetu na wanaopambana tuanguke. Kwa hiyo tukajua tunapigana vita, tunajua tunapigana na nani. Ukiwa unapigana vita ya ulimwengu wa roho, haujui unapigana na nani, ina maana haulengi shabaha kwa mtu, ina maana shabaha lile linaweza kupotea hilo risasi. Kwa mfano wewe hapo hujui ni adui yuko upande gani labda, alafu uko gizani, alafu uchukue bastola ulenge popote, ina maana moja kwa moja unaweza umkose adui. Lakini ukiwa unajua adui yule pale, ina maana unajua anatuma shambulizi kwa yule, kama ni mipango na ivuruga, kama ni ishara na zitangua, kama ni alama na ziua, kama ni matamko na yaharibu, kama ni maneno na yaharibu. Kusoma kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 10, anakuambia watanena maneno lakini hayatasimama, na watafanya shauri lakini halitathibitika, kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 54:17 anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanyaje? Haitofanikiwa. Na kila ulimi utakao hukumu au utakao kuhukumu wewe unatakiwa uhukumu kuwa ni mkosa. Lakini pia fuatilia vizuri kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 10, anakuambiaje? Mungu amekuweka juu ya falme na mamlaka ili ung'oe, ubomoe, uharibu, uangamize ufalme wa shetani na mamlaka yake, ili upate kujenga na kupanda. Haya nimekufundisha ili yakusaidie, ili ujue namna ya kulenga shabaha linapokuja swala la vita hii ya kiroho. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.